Katika hilo hilo la vyama vya ushirika, Mheshimiwa Waziri, ni malalamiko ya wananchi kwamba sasa kwa sababu kahawa imepanda bei na wanauza kwa bei nzuri, wanaanza kukatwa makato kinyemela. Vyama vikuu vya ushirika vinawakata wakulima. Sasa naomba fuatilia ili muwe na mfumo ambao mkulima anajua nikiuza hapa makato ni haya na kinachobaki ni changu. Kuwe na mfumo wa uwazi ili wakulima waweze kufaidika na mazao yao. Huu ujanja ujanja wa leo kukata kile kesho kutwa kile, kuwe na mfumo unaoeleweka, Mheshimiwa Waziri. Lakini jengine nataka niwakumbushe wakulima wa kahawa kote nchini kwa ujumla wao kwamba uendelevu wa mazao yao unategemea uhifadhi wa mazingira. Sasa ndiyo tunalima kahawa, lakini tujitahidi sana